Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Yes, bana mambo vipi kaka, right now popote ulipo ndugu mpenzi mtazamaji wa Public TV, I hope everything is going perfect for you. Mr. Baro, the king of all black men, underscore the world wide one, that's my name. Bana, leo kwenye Moz Public TV tunaishi na moja ya kijana ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya music. Japokuwa ndo bado amechipukia lakini anafanya vizuri. Wecha kikubwa na cha msingi, mfollow tu kwenye akaunti zake Instagram, Facebook na WhatsApp na penginepo na kwenye dunia yetu ya YouTube. Mambo kama hayo. Tunaishi naye. Mr. Mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Kabisa ni Fresh.
Harakati. Bana, kwa sio kufahamu kwa sasa hivi unajulikana kwa jina gani?
Bido Bido Star.
Au sio?
That is.
Hivi ushawahi kuwaza Bido Bido Star inaweza ikatumiwa na wajukuu wako baadaye?
Inawezekana kama ni kali kwa wajukuu wangu.
Au sio?
That is. Lakini mimi nahisi ni kali inaweza ikatumiwa ya.
Jina hilo la Bido Bido wewe ulipataje hasa?
Au sema ni kitu private sana kwa kwenye kuipata sina mwenyewe, ila ukitaka kuijua come inbox.
Au sio?
That is.
Behind the camera. Tunasema hivyo. Yes, bana, kwa sio kufahamu zaidi, pengine ungetaka kujua machache kuhusiana na wewe.
First of all, mimi ni msanii. Yes, nafanya kazi ya muziki. Kwa point ni kwamba tu sasa hivi mimi naelekea kushoot na ningeomba support yao pia. Kusubscribe channel yangu, lakini pia kunifuatilia zaidi kwa sababu nina mengi ambayo nimeandaa ambayo ni kali sana. Naamini watanikubali sana. Yeah.
Kwenye mtandao wa YouTube unapatikana kwa jina gani? Ni hilo hilo Bido Bido ama kuna lingine zaidi ya hilo?
Yeah, ni Bido Bido, Bido Bido Star. Yeah.
Yes. Bana, hapa kwetu nyumbani kumekuwa na wasanii wengi zaidi na wanafanya vizuri kwenye tasnia zao za music. Wewe umejipangaje mwaka huu kama Dayo alivyoimba ni mwaka wa kufosi, kwako imekaje?
Hiyo hapo imekaa kwa sababu ndo kwamba niseme tu huu mwaka ndo na force. Naamini Mwenyezi Mungu akibless mambo atakuwa sawa, na nafikiri lazima kambi itanitambua pia, itajua uwezo wangu uko wapi na fanbase nitakuwa nayo. That is.
Bana, kuna ile ya sintofahamu kwa baadhi ya wasanii nyie ambao mnaochipukia kukimbiwa na management. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinasababisha management nyingi kukimbia wasanii chipukizi?
Kitu cha kwanza kwa mimi mwenyewe kwanza sasa nikasema kuna baadhi ya mabosi anakuja kwa sababu ya kutafuta nini account, anafanya kazi na wewe lakini mwisho anakuja kukuacha. Ina maana ile ni kutokana na nini? Na mambo ambayo waga yanatokea kama amuelewani yani. Wewe unakuta unafanya video, yeye anategemea kwamba video gharama 200,000, kwenda kwa tolo 600,000, 700,000. Kwa ukija kumwambia hivi, mara kwanza atakukubali, mnafanya kazi, mnafanya, mnamaliza, lakini video ya pili yani mimi sitegemei yani kama atakubali tena. Nakumbuka nilikuwa Team Nation, nilikuwa na Good Boy, ya tukafanya kazi. Ya kwanza tulifanya Better Girl. Tukamaliza, tukafanya. Sasa kazi ya pili tukamwambia boss kwamba bana inahitajika 500,000. Mara kwanza ashatoa 700,000. Akaona kama nimeayusha yani. Na gisi ulijua kwamba kwenye WhatsApp kuna kublock mtu. Basi sisi tukakula block. Tukimtafuta hapatikani. Tukajua kabisa hapa tumeshalishwa chuma. Yeah, ndo kama hivi. Na maana tuseme tu ni wao waga hawakuwa na nia. Mtu ambaye ana nia kukusupport hawezi akajali na account. Account ya nini nataka kukusupport? Lakini mabosi wengi unakuta, hey, mimi nitafungua account huku huku, lakini ndio hivyo, wewe fanya kazi tu, mimi nitakuwa nakutumia pesa, unanitumia nyimbo. Hakuna ubosi hapo. Yeah.
Ulikuwa kwenye Team Nation, mlikuwa mtu ngapi hasa hapo awali?
Tulikuwa mtu mbili. Yeah.
Yes. Kisa na mkasa kuvurugika Team Nation ni hilo hapo ama kuna la zaidi nyuma hilo?
Hilo hilo la support, kwa sababu unajua support ilisumbua sana, lakini pia tukaja tukakaa chini tukaangalia mziki wa paka mbini tena sasa hivi. Makundi sio kasi kubwa sana sasa hivi. Kundi zimeisha, kwa tukaona hapana, isiwe kesi, kila mtu ajipambanie mwenyewe. Lakini tuko pamoja kinshu zingine, ya tunafanya kazi, nikitaka collab na nini na Good Boy tunafanya tu, yeah. Lakini kwa mambo mengine ya Team Nation hatupo kabisa yani. Sasa hivi kila mtu anapambana mwenyewe. Yeah.
Hapo awali ulikuwa kwenye Team Nation na kwa sasa hivi unapambana mwenyewe. Wewe kama wewe, kwa sasa hivi umeshapata management nyingine ama ni wewe ambao unaifanya kazi yako kwa jitihada zako, kwa nguvu zako mwenyewe?
Mimi na management afu wananisimamia vizuri tu, naamini nitafanya kazi sawa.
Ya, kwa ufasaha zaidi.
Hauhisi itakuwa kama hapo awali ukimbiwe tena na management?
Hapana, mimi nawaamini sana, ya, nawaamini sana.
Kipi hasa ambacho kinasababisha wewe uamini kuwa hawezi wakakukimbia?
Au cha kwanza hawakubase na account. Account mimi ninayo mwenyewe kwenye simu yangu. Kwa ina maana hawakubase na account. Lakini pia kuna baadhi ya mambo mengine, unajua kitu bosi ukimwambia kitu, bosi sio kusema kwamba yeye akae tu hapo ni wa kutoa pesa. Bosi ni wa kuchangiza idea. Bana tufanye hivi, tufanye hivi. Au msanii mimi naona tufanye hivi. Lakini pia na manager pia. Kwa hiyo ina maana kwa gisi group langu limejipanga vizuri. Viongozi wamekaa fresh na mimi nitafanya vizuri. Kwa hiyo nawaamini sana na tutafika mbali. Yeah.
Management ambayo umepata ni hapa kwetu nyumbani ama kuna ingine ambayo ipo nje ya nyumbani? Na akaunti ambayo umefunguliwa ni hapa hapa TZ ama ni akaunti ya nje ya TZ?
Kwanza manager mimi ninaye mmoja ni Sosafi Roji, yani anaisha hapa kambini. Lakini mabosi zangu hapo US. Yeah, lakini pia kuhusu account imefunguliwa kimisingi ya Marekani. Lakini ninao mimi ambao yani Gmail ni ya kwangu na miliki mimi. Lakini kwenye account benki ni ya Marekani. Yeah.
Hapo umesema management wa hapa kwetu nyumbani ni
Sosafi Roji.
mmekutanaje hasa mpaka akakuamini wewe unaweza na mpaka kaamini wewe unaweza kuwa moja ya wasanii wake?
Kwanza nakumbuka kipindi mimi naanza mazoezi ya kuimba. Mimi nafikiri nilikuwa naye na kuna baadhi ya mambo mengi alikuwa anishauria ya fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo nikaona kwamba tokea zamani tu alikuwa anaonyesha ni moyo wa kunisupport. Kwa baada ya hapo tukazidi kufanya hivyo na mpaka hapo tulipopata bosi nikaona isiwe kesi, kwa tuko naye pamoja, lakini pia mambo mengi tu tunashiriki. Yeah, kwa namwamini pia naye ananiamini sana. Yeah.
Bana, tuzungumzie kazi ambayo unaenda kuifanya kwa sasa hivi. Right, umeshatoa audio na kwa sasa hivi tusubirie video ambayo inaenda kutoka soon. Kipi hasa ambacho umefanya mle cha tofauti zaidi na wasanii wengine wa hapa kwetu nyumbani?
Cha kwanza ni idea kwanza. Yeah. You know, kila chipukizi unakuja kuona anaanza na idea ya mapenzi. Hiyo haipendezi kwa sababu kila kukicha nyimbo za mapenzi zinapigwa. Akina Jay Melody, akina nani, kila msanii mapenzi, mapenzi anaumiza, nampenda. Sasa mimi idea yangu haiko huko kabisa, yani nimebase sana kimaisha, lakini pia kwenye nyimbo zangu nimelenga idea tatu. Nimelenga mapenzi yenyewe, nimelenga binadamu jinsi walivyo, lakini pia nimelenga kuhaso kwangu. Yeah.
Tuzungumzie kuhusiana na mapenzi na kuhusu kwaso kwako. Je, umeshawahi kupenda?
Mi bado, lakini sema ikifika muda nitapenda. Ila basi sijaelewa kama ni kupenda gani huko. Yeah, sasa sijaelewa kama ni kupenda gani kwa ni kupenda kwa kimapenzi au kumpenda mtu tu. Maana hata wewe nakupenda. Yeah.
Ni ile ya tofauti tofauti mbili, jinsia mbili. Yes, mwanamke na mwanaume, right? Nadhani imeshawahi kutokea katika maisha yako ama bado?
Hiyo bado kabisa. Lakini kupenda ni kawaida mwanaume sana. Tunapenda lakini hatujibezi sana na mapenzi. Bado tuna muda wa kuhaso. Yeah. Yeah.
Bana, nataka uambie mashabiki zako neno kabisa la mwisho la kumaliza nalo kuhusiana na ngoma yako ambayo inaitwa kwa jina la Tuachani All.
Hatuko sawa.
Hatupo Sawa, au sio? Kwa nini uliamua kuimba ngoma ya Hatupo Sawa? Nini hasa ambacho kimehappen sana kwenye moyo wako ama kimekugusa mpaka ukaimba hiyo nyimbo ya
Hatuko sawa? Ni kwamba hiyo kwanza nyimbo yenyewe ukisikia tu utaielewa kwa sababu kuna idea nyingi sana. Mle nimemaanisha vitu vingi sana. Kwa niseme tu ukisikia ya utaelewa sana. Kuna baadhi ya maneno ambayo nimeimba mle kama oh, rafiki yako anaweza kusaidia lakini ndugu yako asikusaidie. Ya kwa maneno yote yako mle ndani. Ukisikia tu utaelewa sana. Lakini pia ningeomba sana tu mashabiki zangu pia na mashabiki wa TV ya wazidi kuisupport. Ya, lakini pia wanisupport pia. Mi bado ni underground, inabidi niwategemee wao pia, nahitaji support yao sana. Na mimi nitafanya vizuri na watanikubali. Yeah.
Kwa demo ambaye atakayekutaka kwa sasa hivi? Sasa hivi na imani utakuwa star. Okay, na handsome boy ambao unao. Je, azingatie nini kukupata?
Cha kwanza niseme tu akinipenda mimi sina baya. Lakini pia huwa simpendi yote yule. Mimi nampenda mtu mwenye nia bana, ambaye nitampenda kesho kesho kutwa atakuwa ni mama watoto. Kwa hiyo awe na nia tu. Yeah.
Tukiamua tushare furaha na mashabiki zetu ambao wanatazama kwa sasa hivi, kurudia kaka neno, mazishi yatafanyika Sinza, okay? Kesho wanazika.
Mazishi yatafanyika Sinza, kesho anazika.
Bana, mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the world wide one. Tunamaliza kama hivi. Tulikuwa na kijana Bido Bido ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya music. Wewe fanya kusubscribe channel yake ya YouTube, mfollow kwenye Facebook yake, Instagram yake, TikTok yake na penginepo. Kwa wale ambao mnaomtaka, kwa wanawake zingatieni muonekano, zingatieni maokoto ili mpate. Ni Some Boy. Tunamaliza kama hivi. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.